Ataendelea kuwa kama mjumbe mwingine wa kawaida, akae mtu mwingine pale ataweka hela. Umeona, matajiri wanaipenda Simba kwa wengi sana, wawekezaji wako wengi sana, sio lazima tuende tuna yeye kila siku. Kama na yeye ndo mwenyekiti pale, na yeye labda ndo kuna sababu kubwa ya Simba kuwa hivi, hatuoni nguvu yake saa hizi kama tajiri, basi na yeye apumzike. Tunashukuru katupeleka pakubwa sana, basi na yeye takiwa na yeye basi awapishe watu wengine, makampuni mengine awekeze, jitangaze pia. Simba ni kubwa, umeona, kuliko Mo.
MC Kasi, tukirejea kwa golikipa Musa Camara, amekuwa na clean sheet nyingi sana akikimbizana na golikipa wa timu ya Yanga, namzungumzia Djigui Diarra. Kwa upande wa kipa tukimzungumzia Musa Camara, ubora wake na madhaifu yake yalikuwa wapi siku ya dabi ya tarehe 25 iliyopita ambapo Yanga waliweza kuibuka washindi dhidi yenu?
Camara ni golikipa mzuri sana, lakini changamoto ya Camara ni golikipa ambaye hana save. Yaani ukikutana naye tu, yani 1 against 1 Camara umemfunga. Yaani Camara golikipa ambaye hana save. Na ndio maana katika engo hii mashabiki wa Simba wote tunamkumbuka Manula. Manula hata kama kafungwa na Yanga goli 5, hata kama kafungwa ile goli na Prison goli la kizembe, lakini ubora Manula bado mimi naendelea kumheshimu mpaka kesho kutwa. Mimi leo kinaweza kaniambia kwa yani Camara na Manula, mimi nasema Manula ni namba 1 kwangu mimi binafsi. Yaani sikuona haja ya benchi la ufundi kumwacha Manula kiasi kile, kumdharau kiasi kile, mtu ambaye katuvusha sehemu kubwa sana Manula. Lakini benchi la ufundi alikuona juhudi zake, wakaamua kumwacha, wakaamua bora muweke Ali Salim. Sio kitu kibaya, ni Mtanzania ambaye pia anafanya vizuri, umeona, lakini kumweka Ali Salim na Manula, eti Manula ni goalkeeper namba 4 kwa mbele ya Ali Salim, pia ni matusi kutokana na mashabiki. Manula pia ana heshima yake kubwa sana, kubwa sana kwa ndani ya magoli wote wa Simba, kuanzia Ayubu Lakred, kuanzia Camara, kuanzia huyo nani, yani wote hakuna anayemweza nani Manula. Lakini kwa sababu mambo ya nje hatuelewi Manula kafanya kitu gani, hatuelewi kosa lake ni lipi, hatuwezi kuingilia uongozi, basi Manula yuko nje ya Simba. Lakini Manula ni mtu ambaye anaweza kumchallenge Camara vizuri kabisa. Umeona? Kwa hiyo maana yake Camara ana makosa mengi sana, makosa yake ni ya kuikosti timu moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo lakini Manula alikuwa ni mtu ambaye labda kwa sababu sio mtu ambaye wa kucheza mpira chini, umeona, kwamba mipira kutumia miguu, na sasa hivi watu wanataka magolikipa wa kisasa wacheza kwa miguu. Umeona? Labda Manula sio golikipa kucheza kwa miguu, ndio maana Simba mwa kumwacha. Lakini magolikipa wacheza kwa miguu wako wengi sana, wako bora, wakiadigea wacheza kwa miguu, lakini magolikipa bora kabisa. Courtois ni magolikipa wazuri akiwa wacheza kwa miguu. Umeona? Kwa hiyo maana kusema Manula mwache kisa eti sio golikipa anacheza kwa miguu, miguu wanafundishika.